Haya, nakupenda.
Nakupenda pia.
Mfano ni shoga.
Shoga.
Lakini kipindi unamuita mwenzako shoga wewe
Ongea sana au kujitapa sana, mimi najua mimi naye tukoje, kwa hata akisema hivyo ni anasema tu. Sababu labda ni Bobo brother, mimi sio mtu wa kumzungumzia ko au mambo sikutaka tu, nilitaka tu tuongee jana.
ukijua.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.
Naam, karibu sana kuitazama Baba Lao TV na mimi hapa niite Blue Boy KSB, niko kwenye mic. Wanasema 70% kutoka kwa KSB na 30% kutoka kwa Frexio Mr. Walimwengu. Niko naye hapa, naenda kuishi naye. Kuna mambo fulani ambayo yanaendelea huko mtaani kuhusiana. Jana nimepita kwenye WhatsApp status yake, kuna mambo fulani nimekutana nayo huko. Nikaona sio vizuri niweze kushare mwenyewe, inabidi nije kumuulizia mwenyewe tuweze kujua je, kuna ukweli ndani yake kuhusiana na hayo mambo ambayo yanaendelea huko. First time natembelea hapo, una subscribe na like, utakuwa umetisha, utakuwa unazipata update zetu kila itwapo leo tena kwa muda sahihi. Pia siku ile nafanya naye interview, aliniambia kuwa ghetto la Msela lina mtu wake. Sasa leo nimekuja nimhakikishe, je, atakaye miliki ghetto la Msela atakuwa ni nani? Niko naye hapa. Hebu nikake nakuaje?
Marhaba.
Kama kawa.
Fresh.
Marahaba. Na kuona Mr. Marahaba, Mr. Walimwengu.
Mr. Champion Boy.
Hivi ni jina kwanza lilikujaga aje tuseme kwanza ili la Mr. Walimwengu?
Mashabiki ndo amenipa
Yeah.
hilo jina, mashabiki ndo amenipa.
Yeah.
Ko walivyonipa hilo jina nikaamua nijibatize nalo, na nilipenda pia kwa sababu mashabiki walinipa kitu mimi siwezi nikakataa.
Yeah.
Yeah.
Ukalipenda 100%.
Mia kabisa.
Ya siku ile nakuja kufanya interview na uliniambia kuwa ghetto la Msela tayari itamilikiwa na mtu wake na mtu wake tutamjua hivi soon. Nimekuja sasa leo nimjue.
Mtu wake ambaye atamiliki geto la Msela yupo mbona na watu wanamjua.
Ah, mimi simjui mpaka nifike hapa, yani simjui.
Huo ni mtu ambaye anajulikana na kila mtu. Anajulikana maana ni Sabrina.
Sabrina.
Jua kama ulikuwa mjui, mjue kuanzia leo mjue.
Sabrina ndo tamiliki ghetto la Msela.
Ni yeye.
Lakini kuna watu hawataamini kwa maana tumefanya tu interview juzi hapo na Sabrina na akatuambia kuwa yani alikuwa amekuja kwako kwa ajili ya kukutoa kwa maana ulikuwa umeshazima kabisa.
Kwanza yule ni mwanamke brother, yule ni mwanamke cause lazima ajihisi aibu kwanza kutangaza tangaza mahusiano lako na yule wako na huyu, inakuwa inaweza ikamuia ugumu kwa anakuwa anaficha kitu ambacho labda kitakuwa kina kifupi tu. Mimi sio mambo ya kuongea ongea sana au kujitapa sana, mimi najua mimi naye tukoje, kwa hata akisema hivyo ni anasema tu, sababu labda akisema anaona mic hapo, acha niseme kinitokee, kwa naweza nikajisikia anasema hivi na akajisikia akasema hivi, lakini maisha yangu mimi nayajua.
Fanya kitu kwa kuwaaminisha mashabiki zetu ambao wanatuangalia sasa hivi Baba Lao TV pamoja na mashabiki wa Mr. Walimwengu.
Mimi sina cha kufanya tofauti na kuaminisha tu hivyo hivyo, si mimi naye tu kwenye mahusiano ni wapenzi yani.
Yes, una simu hapo unaweza kumpigia basi hata watu wanaweza wakaamini zaidi. Itapendeza zaidi kama utampigia simu.
Sasa leo basi.
Una salio kaka, unakosaje salio na ni msanii?
Sina salio.
Siku ile uliniambia unaingizaga 30,000 kila siku.
Sitaki pesa mimi sikosagi yani.
Yaani umepuzia tu kuweka salio.
Ila salio brother, sina.
Sasa unasema ukosagi pesa, sasa salio, kukosa salio inatokana na nini?
Kujisikia.
Kujisikia, nimejisikia tu leo nikose salio. Hebu na jana mimi kwenye pitapita zangu kwenye WhatsApp status yako kuna baadhi ya maneno ambayo nimekutana nayo. Haya maneno akawa yananipa kama changamoto fulani, nikasema no, nimtafute kwanza Mr. Walimwengu ili niweze kumuuliza je, haya maneno yana ukweli ndani yake? Ya, nikaona sio mbaya. Kuna neno fulani ulikuwa umeandika kwamba hawa kina Baba Levo da. Sasa ukisema hivi hawa kina Baba Levo da unamaanisha nini? Na hapa kwetu ni nani ambaye unamuongelea kama Baba Levo?
Baba Levo ni nani kwanza? Baba Levo rika yake ikoje? Kama Baba Levo ule ambao unamjua rika yake ikoje?
Baba Levo ambaye tunamjua sisi ni Chawa. Na kuna mtu hapo ulimtaja ukasema kuwa yeye ni Baba Levo.
Ni kama Baba Levo, si Baba Levo, ni kama Baba Levo, maisha ya Baba Levo. Kwanza hata Baba Levo sio kulinganishana naye, maana kuna muda mwingine mtu unakuwa unaishi kama vile sema niite mtoto, sio niite chawa, sio niite nani. Kwa hiyo inakuwa ni tuseme tu neno chawa basi. Ya kwa ndo chawa unakuja kujibizana na Frexio bro. Sema vitu ambavyo viendani. Yaani mimi sio mtu wa kumzungumzia huyo.
Lakini ungemtaja sasa basi watu waweze kumjua.
Ni Bobo brother, mimi sio mtu wa kumzungumzia kwa au mambo sikutaka tu, nilitaka tu tuongee jana, maana alikuwa anaweza kunipanda kichwani.
Sasa ndo mkaamua mwe mnaongelea status.
Si unajua Maisha ya ustaa saa zingine natakiwa labda mtu ukiwa naye anatakiwa tu unaandika kitu mashabiki nao waelewe au anamaanisha nini na aliyemaanisha vile alikuwa anataka kufanya nini, lengo lake ni nini. Kwa aliyelianza alikuwa ni yeye jana, nikamsoma nikavunga tu sema si mbona anataka kunipanda sasa zaidi. Nikaona acha mimi niandike. Ndio kama vile ulivyoona jana.
Hapo umetuambia kuwa ghetto la Msela tamilikiwa na Sabrina, lakini tumezoea kumuona Sabrina akiwa na Bob GM. Hiyo zikawa chanzo ya bifu yenu.
Sasa mimi na Bobo GM beef kisa demu, mimi nakuchangia na Bobo demu brother. So kama unaniaibisha brother. Mimi sio kuchangia na Bobo na ni demu. Na Bobo so ndo na Sabrina. Na haiwezi katokeaga. Umeona?
Yaani hapa nyuma nyuma ilikuwa tu kama wanatuchezea akili zetu, si mashabiki hao.
Ni plani ambayo tuliandaa mimi Bobo na Sabrina. Ambayo ilikuwa ni kiki yao ya tarehe 14, aliona siendi single akaniambia wa brother mimi nataka nitoke na Sabrina kufanya kama vile unanisogezea demu niishi naye. Kama vile aonekani mpenzi wangu mimi nitaangalia zile tutakavyoleana. Nikasema fresh ana shida nitaongea na demu nitampanga. Tukamaliza hiyo issue mwezi wa pili ukapita akafanya mambo yao nini, plan yake ikakamilika. Akasema Bobo akaanza kuweka sasa upendo wa kweli kama vile kumtaka demu. Demu akaniambia mbona sasa nakuwa ananitaka kama vile siri. Nikasema kumbe ndio hivyo. Wewe vunga tu, mimi bado niko busy na mambo yangu nitakucheki. Kwa hiyo nilipomaliza mambo yangu nimemcheki demu nimemchukua kama kawaida.
Kama kawaida yako. Lakini Bobo alikulipa kwa kipindi hicho.
Walimalizana na Sabrina, mimi siwezi nikala hela ya Bobo. Hana hela kunilipa. Ananilipa ni kiasi gani sasa? Brother Bobo ana hela kunilipa Bobo.
Sasa ukisema ulimalizana na Sabrina, unaweza kutuambia ulimalizana kwenye engo gani, ya pesa au kivingine?
Ni pesa brother, ni pesa maana alikuwa anafanya kazi. Maana Sabrina ni msanii, Bobo naye ni msanii, mimi ni msanii, natakiwa tunafanya kama vile kazi yani.
Yeah. Mnakuwa mnafanya kama kazi. Ya boda la Msela liko wapi sasa?
Ipo barabarani, ipo barabarani, ni nyie kama mnakuwa mnakosa nauli hata hapa niwapigie aje achukue.
Inachukua mashabiki tu, sio abiria.
Tu mashabiki tu. Nimemuona naye jana anavaa nguo ya champion, nikasema ndo wenyewe tunatafuta barabarani. Yaani ukiona mtu anavaa nguo inaandikwa champion hapa, pita naye. Usimu
Pita naye, yani mtu akivaa tu nguo ya champion anapanda bure.
bure kabisa, apite naye popote atakapoenda, apite naye tu amchukue.
Lakini ukisema kuwa na Bob GM ni mtu ambaye anakuwa na tabia kama za kichawa. Sisi tunamjua Bob GM ni msanii na ni msanii katika, tuseme katika lebo ya Kirui. Sasa hivi utakuwa kama yani unakuwa unachanganya mashabiki. Basi ungetufungulia tu tuambie kwamba unamuita ni chawa kwa engo gani?
Ukiangalia lifestyle ya Bobo Brother toka hajaanza kabisa, hajaanza kuimba, alikuwa anaitwa Bob GM Chawa Kirui. Yaani hiyo page yake kabisa ilikuwa haipo kabisa, yani anaandika Bob GM Chawa. Yaani Chawa kabisa, zamani alikuwa ni Chawa, Nyago Chawa, wewe unajua Chawa yani. Sema wewe mtu unakuwa unashiriki mazoezi akasema mbona mimi naweza kuimba? Kushiriki mazoezi akajiona ana kipaji. Kwa alifanyaga nyimbo ya kwanza ilikuwa nyimbo gani? I miss you, I miss you mama nafikiri. Akajua na mimi naweza nikawa msanii, lakini msanii Chawa. Sio kama Baba Levo ni msanii lakini ni Chawa msanii.
Hadi kaka yako ananiheshimu. Na hii ni moja kati ya neno ambayo inapatikana kwenye status zako. Hadi kaka yako ananiheshimu, kaka yake nani?
Sasa mimi Nyago ananiheshimu sana. Nyago ananiheshimu na tunaheshimiana sana, maana mimi ni mtu ambaye naweza nikafanya kitu changu saa. Oa nikifanya vibaya mimi na akifanya vibaya mimi namwambia wewe hapo umezingua. Nafikiri kuna kipindi fulani tulikokutana, hisi ilikuwa ni nyimbo fulani, nilimuonesha brother. Kwa hiyo nilimfikisha mwisho na ujeuri wake. Kwa hiyo heshima lazima iwepo.
Kwa hiyo heshima lazima iwepo na Nyagomeni.
Hakika brother, heshima lazima iwepo, maana mimi na maisha yangu na maisha yake. Anilishe, anivishe.
Yaani watu ambao wako nyuma ya Nyagomeni wakiwa kama wanakuingilia ni kama kukosea, kwa maana wewe na Nyagomeni tayari ni mapartner.
Hamna partner wote, hamna partner wote, si yani eti partner. Hamna.
Sasa kati ya wewe na Bobo tumuite nani ndio mkubwa kwa mwenzake kimziki?
Sio kimziki tu, kila kitu mimi namzidi Bobo, kila kitu ambacho unajua wewe namzidi Bobo. Kila kitu ambacho unakijua wewe.
Lakini pia ulisema kuwa Bob GM ni shabiki yako. Yaani tutegemee tu siku fulani tutamuona amepanda kwenye boda la Msela.
Lazima brother. Lazima, lazima. Maana boda ipo mtaani na inawatafuta.
Yeah.
Inawatafuta watu ambao wana pesa.
Inaotafuta ma champion. Champion kama champion. Wewe ukiwa ni champion tu unachukuliwa na boda.
Unapita nayo, unaruka nayo.
Video lini sasa video?
Jumamosi na post video Jumamosi.
Jumamosi unaposti video, tukae macho kwenye account ya Mr. Walimwengu.
Account yangu Frank COG wataipata. Nafikiri kazi ipo inafanya vizuri mpaka sasa hivi. Na video Jumamosi na upload.
Wewe na Sabrina sasa tutegemee lini mtakuwa pamoja?
Labda nimuulize yeye mwenyewe.
Mwanaume ndo anapangaga, ndo tumezoea mwanaume ndo aga anapanga alafu mwanamke anatimiza.
Ni mambo ya maelewano, ni mambo ya maelewano sababu mimi labda kuna muda naweza nikajifeel kufanya kitu fulani atakuwa labda hajafikiria hivyo, ila mimi ni mambo labda unaweza tukakaa chini tukashauriana hivi lini tutakuwa pamoja. Yeah.
Yaani tuseme mtashauriana kwanza alafu ndo mnafanya kitu.
Lazima kushauriana kwanza.
Lakini Bobo alisema kuwa kitu ambacho unamzidi ni kukaa mwisho wa mji tu, lakini vingine vyote anakuzidi.
Anazidi nini? Niambie kimoja.
Yaani alisema kama kwanza tukianza kwenye kuimba anakuzidi kila kitu. Yaani unamzidi tu kuishi na mwisho wa mji.
Star ishigi kati brother, mimi nasema kila kitu. Star ishigi kati, star naishigi mwisho, mazingira ya kutulia, ya kupoa yani. Kwa sababu brother Dick yupo kule, Pibo alikuwa anaishi kule. Kina Tolo hapo kule, yani wamepoa.
Kwa kina Nyago sasa.
Wapo kati, sio mastar, wapo kati. Spy yupo kule, kina Dogo na New Vibration wapo mwisho, Kizobo yupo kule mwisho kabisa.
Yaani ukiwa kati wewe sio star.
Wewe sio star.
Yaani Nyago sio star.
Sio star brother.
Nyago sio star, Follow sio star.
Jitafute, wajitafute, watafute mazingira.
Yaani ukiwa mwisho wewe ndio star.
Poa, star na yani ukiwa star unaelewa mazingira yako, mimi naishi sehemu fulani.
Yaani na Sabrina nani star si yupo mwisho.
Yupo mwisho nani star?
Lakini Bob GM, Nyagomeni, Follow Bugatti wote sio
Hamna kitu.
wote hamna kitu kabisa.
Hamna kitu.
Lakini pia Bob GM kafunguka akasema kuwa wewe yani unampelekea vijembe, unataka usafirie nyota yake. Yaani watu wakujue kupitia yeye. Yaani kumtukana tukana, mtengeneze kama kabifu watu wazidi kukufuatilia. Hii na ukweli.
Nilianza kujulikana kabla hata hajaanza kuimba muziki yule msingi. Kwa mimi ni mtu ambaye nilitangulia kabla yake, na mimi sio mtu wa kujibizana Bobo brother. Labda hapa hivi nakuwa namuongelea anapata ile jina ya.
Yeah. Sasa wewe unasema wewe ukimuongelea anapata jina. Yeye anasema akikuongelea wewe unapata jina. Sasa hapo tukubali nani?
Mkubwa ni nani kwanza? Niambie kwanza ngoma zake ngapi ambazo alifanya mwenyewe na zikaiti.
Kuna ngoma zake baadhi amefanya mwenyewe na zikaenda tu.
Nitajie tatu au mbili, nitajie tatu au mbili.
Wewe ungezitaja inaweza ikapendeza sana.
Sasa nakwambia nitajie tatu au mbili, nitajie tatu au mbili ngoma ambazo alizifanya kabisa akasema hii ni ngoma na imeenda.
Na ni ngoma nyingi tu ambazo amezifanya, lakini siko hapa kwa ajili ya kuzitaja, niko hapa kwa ajili ya kuongea mambo mengi.
Hauzijui ndio maana usitaje.
Nazijua.
Hauzijui ndio maana usitaje.
Nazijua.
Taja sasa kama unajua.
Sipendi kuzitaja, niko hapa kwa ajili ya kufanya mahojiano na Frank, sio siko hapa kwa ajili ya kumuingilia mtu.
Tajilamba totone. Yaani ungekuwa unazijua ungetaja.
Yeah. Lakini wewe pia wewe na Wizgenge kuna ukaribu sana ambao kanaendelea, kwa maana kila status yako lazima comment. Pia Wizgenge kwa vitu fulani ambavyo vinaendelea, yani yuko vibaya na kundi ya Kirui, kwa maana kitu chochote ukiposti ambacho kinahusiana na Kirui, pia naye anakuwa na comment vibaya.
Mimi sijui. Mimi sijui kwa sababu inategemea labda nao watakuwa na maisha yao baada ya na ya haya. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye labda nakuwa na post kitu changu. Hata uje comment nasema fresh tu, maana mimi siwezi nikajua maisha yao. Comment ni comment tu. Maana comment waga zina kila mtu anatoa cha moyoni. Yeah.
Kupitia status yako kuna moja kati ya comment ambayo Wizgenge aliitoa na mimi nilipenda zaidi, nikasema nitamuulizia Frank sio. Alivyoiona kwanza hii comment alijisikiaje? Ulikuwa umemposti Bob GM, alafu yeye aka comment pale kwamba jicho moja kama kubwa nyingine kama ndogo. Wewe kwanza ulivyoiona ile status, ile comment, kwanza wewe ulijisikiaje kwanza?
Ujafa hujaumbika brother, Mungu anisamehe. Nisije nikakufuru bure tu.
Yeah.
Kwa tuachane na
Tuachane na hayo, lakini kuna kitu fulani ulikahisi na ukahisi kama Wizgenge kaongea ukweli.
kitu fulani nilihisi ndio na sasa tuachane navyo. Mimi nakuwa mzungumzia Bobo kwa nini? Tuongee mada ya kazi, tuongee mada mengine, hapana kumzungumzia mtu wa ajabu ajabu.
Hapana kumzungumzia mtu aje.
Ni wa ajabu lazima nakuwa mzungumzia Bobo mimi.
Lakini tukimzungumzia Sabrina hapa kunakuwa hakuna ka ajabu kokote.
Hata hivyo itakuwa ni vibaya tena vizuri, kwa sababu mimi nakuwa na kila siku na muimba Sabrina Sabrina, itafika day yani natakiwa sasa vitu vingine unakuwa mnaweka sasa vinakuwa vya siri. So leo nimemnunulia mke wangu nini? Mlinunulia nini? Mambo mengine tunafanya nakuwa ya chini chini brother.
Wewe umesema kuwa Sabrina ni mtu wako, lakini hapo nyuma nyuma kuna picha zilisambaza Sabrina akiwa amepigwa na Afande Piano. Zilisambaa na ambaye alizisambaza tuseme alikuwa ni Follow. Wewe kwanza ili kufikiaje wewe kama mume?
Yule follow ni shoga yule.
Follow ni shoga.
Kama Muna mwingine, yani Muna kama Muna mwingine, mimi namwambia.
Follow ni shoga.
Ni shoga kama Muna. Oh.
Sasa Follow anakuwaje shoga?
Ni shoga. Sasa mimi Anafikiri labda vile akiposti hivyo ndo anamchafulia Mungu jina au anakuwa anamtengenezea. Yaani anaposti tu aonekane aliposti. Zile picha za mwaka gani? Kwa nini asingeposti kipindi cha zamani mpaka aposti kipindi hichi?
Na sisi tumejiuliza sana.
Wajua anachokifanya, ajua anachokifanya. Ameona tu acha niposti hivi.
Lakini tulivyofanya interview na Fande Piano alituambia kwamba zile picha zina hata mwezi.
Unaona hapo ni kupashia tofauti kwanza picha yenyewe.
Yeah.
Maana picha yenyewe nafikiri Sabrina alikuwa sio anasheviwa. Anasheviwa pembeni. Nywele ameweka hivi. Sasa umuulize kwanza ilikuwa na mwezi gani hizo picha? Zilikuwa za mwezi gani? Atakwambia nini? Na kuna ni za zamani brother, ilikuwa ni party fulani hivi, nimesahau kama ndio kukuka mseleleko. Walikutana kule, sio ilikuwa ni mwaka jana kama mwaka juzi hivi. Kwa kama watu aziposti, aliamua aziposti, labda aliona nani aki bana wasanii wenu hao wanafurahisha.
Ukimwongelea Follow ni shoga, kuna watu wanakusikiliza sasa hivi, mashabiki zake, pia na yeye mwenyewe anaweza kukusikia kwa sasa hivi. Yeah. Hivyo uogopi chochote kwa kumuita hilo jina?
Anaogopaje sasa, ukweli unauma. Kama kitamua basi ni ukweli.
Yeah. Kikimuuma ni kweli, lakini kama kuumia ni uongo.
Tajua mwenyewe sasa, ila mimi nishasema.
Follow ni shoga.
Shoga.
Lakini kipindi unamuita mwenzako shoga, wewe ukiitwa kwanza shoga unaweza ukajisikiaje?
Lazima kwanza nikuwe nafanania kwa kitu ambacho nimeifanya. Niite shoga fresh, niite lali fresh, ila nijisikie mwenyewe, ila ongea kwa sababu ya vitu ambavyo alifanya. Alifanya vitu ambavyo elewa anafanya nini.
Yeah.
Yeah.
Lakini Follow kashatuonesha watoto alafu unamuita shoga.
Oh, Muna na watoto. Najua hivyo. Watatu. Muna na watoto watatu kwa.
Yaani ushoga inatokana tu na tuseme na kuingiliwa kinyume ya maumbile.
Tuachane na hiyo mada.
Tuachane na hiyo mada. Lakini kuna watu wanakusikiliza sasa hivi, mashabiki zake wana shauku ya kupenda sasa kujua zaidi. Kwa maana ni kitu ambacho kimeongelewa kwa mara ya kwanza leo kusemekana kwamba Follow ni shoga. Wanataka kujua zaidi. Wewe kwanza umemwongelea shoga, sio kufanya kitu gani ambacho wewe kikakuaminisha kama ni shoga?
Brother, leo mimi sipo vizuri lakini samahani tu, ila nimeongea ni hivyo, lakini kwa muda mwingine brother, mimi napenda niambie mtu ukweli. Katika wasanii ambao hawajielewagi Follow yumo. Nyago yumo. Kuna ni mwingine labda kidogo Kizuboi ni mtu ambaye anifurahishaga sana, anifurahishaga sana.
Anakufurahishaga Kizoboi. Kwa nini sana kufurahishaga?
Anifurahishaga tu kwa kuna muda anachekesha, kuna muda anafurahisha. Sasa hivi sema
Yes, ni Stasi anaishi mwisho wa kambi.
ni star ndio. Si unakwambia unajua kila mtu anajifanyisha kuwa star sasa.
Yeah.
Unakwambia kila mtu anajifanyisha kuwa star.
Yeah.
Mastar ambao wana pesa.
Mastaa ambao ana pesa.
Na wana pesa.
Nimependa kauli yako ambayo umesema kuwa ulimsaidia Bobu, yani ulimpa tu Bobu Sabrina ili aweze kutoka naye tarehe 14. Lakini hapo nyuma nyuma kabisa story ambazo zilikuwa zinaendelea kabisa ni wao wawili wapo kwenye mahusiano. Kitu ambacho ningependa zaidi tu, ambacho ningependa kutoka kwa Frank, unisaidie zaidi. Naona tu tena umechomoa simu yako. Mimi na dakika hapa. Mimi na dakika hapo utaweza kuweka namba za Sabrina kwenye simu hii alafu uweze kumpigia tuamini. Je, ni ukweli kabisa uko naye kwenye mahusiano?
Sasa mimi nakosaje dakika? Sikosi, sitaki tu kumpigia, siwezi nikakosa dakika.
Hautaki tu kumpigia. Kwa sababu gani sasa?
Pigie. Labda nimsalimu, subiri nijaribu kumpigia.
Yampigia hapo itapendeza zaidi. Bwana, kama unavyoona hapa niko na Frank Mr. Ulimwengu na tunaenda kumpigia Sabrina tuweze kuongea naye tuone je, wapo kwenye mahusiano kweli ama ni skendo tu ambazo zinaendelea kwa mtaani. Apiga tena.
Porini, anaishi porini.
Haya.
Halo mambo. Tenda.
Halo.
Uko wapi dadako?
Dadangu.
Ah?
Dade. Nakupatia. Halo. Wewe unaenda kwa kodi kodi hapa utakuona mapua.
Halo vipi?
Halo.
Halo vipi?
Safi.
Uko poa?
Uko poa.
Ngoja kuja huko bwana, utaniandalia nini? Ngoja sikia njaa.
Tapika kama maharage.
Ah, mboga nzuri sana naipenda hiyo.
Karibu.
Ah, nitaje mida saa ngapi?
Eh.
Oh, nije mida gani?
Ah. Hii wewe useme leo usiku wewe. Nilijua kwa danganya.
Ngoja danganya, nitakuja baadaye baadaye, si unajua tena.
Sijui.
Utajua tu. Mbona kufujo uko wapi?
Niko nyumbani.
Uko hapa mbona kama unatembea tembea?
Eh?
Mbona kama unatembea tembea unaenda wapi?
Natembea niko zangu hapa, niko acheza zangu horo.
Hmm? Umewaza nini leo?
Niliwaza tu, niliwaza nicheze kwanza kidogo nifurahishe mwili.
Au sio?
Sawa, utanipigia kama baadaye.
Eh?
Uzuri kwa sema tu kwa kuongea niende sasa.
Sitongea nikija huko au?
Ah?
Tutaongea nikija huko.
Sawa.
Aya, nakupenda.
Nakupenda pia.
Asante sana. Baadaye sasa.
Sawa. Kama ndani.
Ewe, kama ulivyoona hapo tumetoka kuongea na Sabrina, najua mwenyewe umeshuhudia kabisa walivyoongea. Hata mwenyewe nimependa, nilikuwa siamini, nimeenda kuamini sasa. First time natembelea hapo, na subscribe, na like, na comment, utakuwa umetizwa, utakuwa unazipata update zetu kila itwapo leo tena kwa muda sahihi. Bwana Mr. Ulimwengu, nipe tano kwanza, umeua mwanangu.
Baba Lao TV 2025 ndiyo tofauti yetu.